Part 2. Nilifuatilia mambo na YouTube nikampata mmoja pale YouTube, nikajaribu kuzungumza naye, akaeleza kwamba yeye anahusika na yeye ni mtetezi wa wanyonge. Haya, alivyosema vile naona basi Mwenyezi Mungu amefanya nini? Amefungua basi njia. Kaonelea acha nimuhusishe vile anganisaidie. Sijakosea, mwezi wa 11. Mwezi wa 11 nawakilisha hayo mambo, na siku zote najua kwamba wakati unapopeana kesi kuna barua unayofaa kupawa file fulani ufil, ama uelezwe kwamba procedure tumeanza ni hivi na hivi na hivi. So hiyo kesi akanipa lawyer, nikaelezwa kwamba huyu ndiye lawyer atakaye kusaidia. Ikawa tu ni mawasiliano tu mawasiliano. Sasa nikafanya nikapeana kila kitu nilivyokuwa chahitajika. Aya, tukaja hivyo mwezi wa 12 bado tunielezwa kwamba nisubiri, niwe na subra. Mwanzo nielezwa kwamba nitume sasa atakanisaidia hadi mashamba mengine ya familia. Pale nijitosa, nimejitosa kidole utosini, utosini, nimejitosa mwenyewe. Alivyosema kwamba ata charges zake ni 10,000. 10,000 zile kwa kuwa yeye ni serikali, so hakuna pepa na pawa, hata ile tu ile nitumie watu kwamba kesi iendelea na file, nimeenda lands, nafanya hivi na hivi, hakuna lolote. So nikafanya vipi? Nikapeana hizo namba. Alihitaji kwamba nipeane namba zote za lands, mashamba yote. Kosa nililokosa kubwa. Sasa iwapo kitu kijatokea, ni hapo shida ijatokea pale. Naandika mashamba, naandika shamba za familia. Akafanya nasema kwamba zote atazieka kwa pamoja. Sasa kidogo nashtuka nasema, "Iweje napeana namba zote tu za shamba hivyo hivyo, mtu nisiyemjua, sijamuona, ni mtu tuwasiliana tu na simu." Hey, sasa nimweleza kuhusu mashamba mengine, hebu achana na mambo na mashamba hayo. Shamba ndio nahitaji tu, manake mashamba ya ua, mashamba ya ua. Kwa hivyo naomba tu hili shamba moja tu ndio linisaidie, hili tu langu ndilo na nahitaji msaada. Nielezwa kwamba nifanye kila kitu tarehe 30, 30, on 30 iwe ni kwamba anawakilisha kila kitu Disemba tarehe 30 na kila kitu kiwe kimeingia kotini kimalizika na procedure yote vile iwe ni tapawa vile kila kitu. They will inform me everything. Nisubiri, nilikuwa na subra subra subra, Januari yote hakuna karatasi yote na pawa, japokuwa waelezi watu kila kitu chaenda sawa, tusha file everything whatever. So imezidi nisema kuna kitu kinacho endelea chini ya maji. Juzi sana napiga simu tarehe 7 niulizie kwamba hii kesi hujai, hakuna document ushainipa, file number sijui, hata ni court file number sijui, naomba unisaidie hata iwapo tu ni court number. Basi hapo ndipo nielezwa na kwenye WhatsApp nilibidi niandike pia na hiyo sauti, please hold it on, niweke sauti tulivyokuwa. So sauti ni hiyo, I hope itaweza kusikika.
Hi, Stella.
Yes, sir, how are you?
Yes,
Yeah, how are you doing?
I'm good.
Yeah.
Na labda wewe. Asante.
Yeah, waendelea vipi?
Hi, Stella.
Yes, sir, how are you?
Yes,
Yeah, how are you doing?
I'm good.
Yeah.
Na labda wewe.
Nashukuru.
Asante.
Yeah, waendelea vipi?
Naendelea vyema.
Yeah.
Labda wewe.
Nami pia nashukuru Mwenyezi Mungu, naendelea salama.
Nilikuwa nimeconsult rafiki yangu mmoja akaniambia hata kama land registrar hatakuwa amemanage kutupatia documents by the time ina come formation, ingekuwa vizuri niwe nimeshapeleka barua Ministry of Lands personally, alafu a stamp, alafu niweke nikiannex pia ikienda kotini ikisema kwamba alikuwa ameshaitisha hizi documents za defense za kuonesha vile tunataka wanipe wanionyeshe vile ambavyo land ilikuwa transferred.
Okay. Kwa hivyo does it mean that hata huja ifile kotini?
Ah, bado wakati tuko nao.
Bado huja file kotini?
Tungali bado na muda. Tungali na muda, so inafaa tujipange vyema.
Kwa hivyo bado kotini hata yenyewe?
Ah, no, bado kuna zile nimefile, lakini nasema kuna ile inasema counter claim. Na silikwambia counter claim ni ndio ya kusema na sisi tumegeuza kesi tumewastaki.
Manake last time I remember ulisema kwamba December 31st utakuwa Yeah, then ukasema Januari utakuwa itaappeal kotini.
Yes. Kuna zenye nimesha file kotini, lakini kuna counter claim yenye inafaa file. Sasa hiyo ni kesi ya upande wetu. Unajua tunaigeuza kesi kwa yao, lakini kuna vile tunaigeuza sasa inakuwa pia ni yetu. Wao wanaongea tu juu ya nini, juu ya inaitwaje, juu ya hii caution, na sisi tunasema sio caution peke yake, ni vile mlivyopata hii title. Nataka itupiliwe mbali kwa sababu it was acquired illegally.
Okay. Na bado court number basi?
Eh?
Court number ushapata?
Iko kwa system, lakini nikifika tu mahali nimesettle nitakwambia.
Okay.
Ndio nitakuwa ninaangalia kwa system.
Okay. So utanifahamisha leo?
Yes. Nafikiria by next week nitakueleza.
Next week or tomorrow, like the number?
The number nitakwambia tu leo.
Okay. Okay then.
Eh,
Okay, thank you.
nitakwambia.
Okay, have a good day.
Asante.
Okay. Sasa jameni, haya masikia, kesi bado, kesi imefailiwa, kesi kuna ile jinsi yote mmesikiza hapa hivi. Ukweli upo hapa, pana ukweli jameni. Sasa naomba tu hapa ni Mungu asimame nami, yeyote atakaye nisaidia kuhusu at least haki itendeke, at least heri tu, yani haki tu, manake nachoka. Yule lawyer wa kwanza ndiye aliyenifilisisha kabisa. Funny thing, hakuna risiti aliyonipa. Zile pesa nilizokuwa natoa cash sasa zilizama. Aya, zile zilizokuwa M-Pesa ni pesa nilizokuwa natoa cash zilizama. Pesa zilizo M-Pesa pekee ndizo niweza hesabu. Hakuna risiti na power, ambapo za M-Pesa ni 100 and, 100 and, 120, 120 something there. Zile M-Pesa, M-Pesa, M-Pesa. Aya, zile za cash natoa hakuna risiti. Kila wakati naulizia risiti nielezwa tu subiri, napanda upstairs uletewa. Wenenda ujepata kesho kwa secretary. Hivyo hivyo tu. Zajaja zote ziekwa pamoja hujazipata. Hadi kesi enda vile pamoja akasaidiana na human rights pap waka seal case. Sasa ukweli wapi? Nasaidika vipi mimi jameni? Naomba tu, naomba kama kuna njia yoyote Nisaidike. 2018 up to now. 2018 up to now. Hata iwapo ni kama nilikuwa basi hata nijenge tu hata vyumba tu vya matope mahala pale. Nisaidike tu hata hizo, ni collect tu rentals kidogo. Sasa inzama hivyo tangia muda ule wote. Naomba ni nani atakaye yani jitolea basi angaa nisaidie, avae tu kiatu changu, avae tu kiatu changu, nisaidike tafadhali. Na narudi tu kwa YouTubers kwa hapa hapa tu, kwa wale ambao watajisaidia, watakaojitolea, labda apate tu, yani Mungu aguse tu, maanake sasa hivi naishiwa kabisa, sijui mtetezi wangu sasa ni nani, nabaki na Mungu tu. Na nitashukuru na yeyote atakayejitolea tu anga anisaidie tu, yaani angaa hii kesi tu iishe kwa uzuri, nitashukuru sana, na Mwenyezi Mungu abariki na afungue tu njia. Asanteni.
Guys, ukisikia hiyo story ni nini nakuja kwa akili yako wewe kama mpenzi mtazamaji? Si eti tunafanya hivyo kuharibia watu, hapana. Kuna watu wako na shida sana, wanahitaji usaidizi, wamekosa mahali pa kuenda, wamekosa msaidizi kabisa. Sasa akikuona kama wewe YouTuber anataka umsaidie. I'm sorry, maana unasikia introduction hajafanya. Kwa nini? Kuna YouTuber fulani pia amemkosea na alieleza hiyo story akamix na nani? Na Deno. Hii ya Deno. Anaongelelea fande nani? Deno IPOA officer. Alimpatia kesi afuatilie kesi ya shamba. Deno akamuitisha pesa fulani akamtumia, zingine alikuwa anampea. Na ni after alikuwa ametafuta lawyer mwingine 2018, mambo ikashindikana. Na wakati aliona Deno kwa mtandao amefungua channel, akajua junior IPOA officer, akawa na matumaini kuwa atafanya nini, atamsaidia. So kuna pesa alituma, Deno akamwambia ye kama afisa wanahitaji pesa fulani, na akatuma. Kutumia Deno wakaanza kesi. Unaona? Akaambiwa amepewa lawyer. Na kupewa lawyer, huyu lawyer sijui ni nani, I don't know. Na mmesikia akiongea na huyu lawyer ambaye ameongea naye kwa simu. Huyo ni lawyer ambaye Deno alimpea. Huyo lawyer anampeleka hivi na hivi, haja file kesi yoyote, yani ni story baada ya nyingine. Hajapewa hata namba ya kesi, hata hajui kunaenda aje. Ni simu kesi, yani story baada ya nyingine. Fans, mkiambiwa muwatch tu YouTube for fun, amtaki. Sasa unaona mwanadada tutamsaidia aje? Mimi sina njia nyingine ya kumsaidia. I think nimeleta hii kitu hapa. Kama kuna mtu ambaye yuko kwenye serikali ama kuna mtu ambaye anaweza msaidia asimame naye at least apate justice, cause ni shamba yake anafuatilia, ni shamba ambaye alilagaiwa, anafuatilia hiyo shamba, anataka justice. Kama kuna mtu wa serikali ama kuna rafiki ama kuna mtu atajitokeza, at least apate justice. Na kama kweli Deno, you are a IPOA officer, kindly justice please, justice, justice, justice. Comment section tafadhali, can you type justice for this lady? Huyu mwanadada haezi enda kibarua hata ya 10 bob. Mnamuona amekaa kwa wheelchair, alipata accident. Na sitaki kuongea mambo mengi maana hajajieleza upande wa, that is a personal issue, sitaongelelea. Lakini mnamuona ako kwa wheelchair. So comment section tafadhali, najua Deno ni nyinyi ni mafani wa Deno. Just type kwa comment section justice for this lady. Kama Deno ni real officer, amtafutie justice, ampatie lawyer wa ukweli. Na kama si lawyer, please, kama kuna ukora inaendelea, Deno, rudishia huyu mwanadada pesa, ajue atapata justice wapi kwingine. Mbona mnamuongezea shida kwa nyingine? Then YouTubers mtabeba malaana za watu. Huyu mwanadada yuko kwenye wheelchair. Maana ukipata shida, ameona amejaribu kwingine station kumeshindikana, amelagaiwa tu. Amekuona wewe kwa YouTube, amekuaminia. YouTubers mnafanya watu wengine pia watakosa imani, watakosa matumaini. That's why unaonanga mtu anafikiria aenda ajinyonge, kwa sababu ametafuta usaidizi kila mahali hajapata. Mimi hata sijui niseme nini. Kindly Dennis, tafuta huyo mama, unajua kile anaongelelea, mtafuta mjue venye mtamaliza hiyo maneno, na kama mtamaliza, please, tutajua tutafanya aje after hapo. Kuna watu wanahitaji justice. Mimi nimehurumia huyu mwanadada. Sijui mbona YouTubers wanafanya hivyo. Mafans, fans, usiende kwa channel ya mtu muaminie na kazi yake. Hakuna kazi inaendelea pale.
Wewe watch for fun and entertainment na utoke. Sasa cases kama hizi ndio tuna avoid. Na kama wewe umelagaiwa mahali na YouTuber fulani, hata kama ni Doreen Leta nitajianika. Kama umelagaiwa mahali umekuwa usijasema zile pesa umekuwa ukitoa willingly. Kama unajua umelagaiwa, mtu amekulagai pesa, alikuomba ama mlikuwa kwa deal, ama unasomesha mtoto ama unafanya kitu fulani, pesa zimepotea ama kitu ilifanyika, namba yangu iko kwa channel pale juu, ama nitaiweka kwa comment section, reach out. Najua tukianika hivi at least wale wengine wataogopa. Kuanika itafanya wale ambao wanaendeleza mabaya wa stop. Na kama kuna mtu alikuwa anataka kusaidia hata kulagai atakusaidia. This is what we are avoiding. We want justice. Alafu sasa kama ni content ikuwe real, watu wapate kile kinafaa, yani kila mtu apate justice yake, hakuna kusumbuana. So guys, thank you for watching, na naomba mkutane kwa comment section. This lady anataka justice na ni sisi tu tunaweza msaidia. Ama nyinyi mnaona maoni gani kwenye comment section? Tunasema Ipoa Dennis ule ambaye alikuwa kwa Senior Dave akatoka kule, mnamjua. Kindly kila mtu atype kwa comment section na ni justice for this lady. Deno achukue action, ajue atamsaidia vipi ama ni nini atafanya kutoka pale. Thank you.